Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tuko na producer ambaye kiukweli anafanya vizuri sana na ameshiriki pia kwenye uzinduzi wa msanii Prince Love kwenye uzinduzi wa EP yake mpya kabisa. Tunaenda kupiga naye story, kaa na sisi, na kama bado hujasubscribe channel zetu fanya kusubscribe ili upate vitu vizuri kutoka hapa Kibaha mkoani Pwani. Mambo vipi bro?
Safi.
Mzima kabisa.
Heri kabisa, tunashukuru Mungu.
Au sio?
Yeah, niambie.
Na kuona umeshiriki mwanzo hadi mwisho wa tukio zima la uzinduzi.
Yes.
Umeona nini haswa kwenye uzinduzi wa EP hii?
Nimeona kipaji, nimeona nidhamu, utulivu, basi hivyo.
Au sio?
Yes.
Kabla tujaenda mbele, kuna mtu anajiuliza Mr. Mapromo anazungumza na nani? Introduce mwenyewe.
Mimi naitwa Ali Saidi alimaarufu Pwizo Mamilion, ni music producer. Yes.
Au sio? Safi sana.
Yeah.
Wewe ni producer, unajua una sikio la kusikiliza.
Yeah.
Umeisikiliza EP ya Prince Love.
Yeah.
Nini umegundua au nini umeona kwamba bana hichi wamekitendea haki maproducer waliotengeneza hiyo EP?
Na kwanza tu niseme na niwafahamishe ambao wanaonitazama, hiyo EP nimeifanya mimi.
Full EP ina nyimbo ngapi?
Yes, ya ngoma zote, EP na ngoma tatu. Zote nimezifanya mimi. Na tukija kwenye swala la kusikiliza, kwanza nilianza kumsikiliza kabla ya kuanza kufanya naye kazi. Ndio maana nikasema nimeona kipaji, nimeona nidhamu, nimeona na vitu vingi sana, utulivu. Unajua msanii anapokuja kwa producer, ukiondoa tu kipaji chake, huwezi kumbeba msanii kama hana nidhamu bro. Na nidhamu inahusisha maisha yetu sisi ya kawaida, sio tu mziki, hata tu kwa maisha ya kawaida. Mtu kama hana nidhamu hawezi kufanikiwa, ama ufanikaji wake unakuwa ni wa mgumu sana. Kwa hiyo alikuwa na nidhamu, anaheshimu kila mtu, ni msikivu, ukimwambia kitu anaelewa. Ikanifanya kweli niweze kufanya naye kazi ukilinganisha na mimi nimeshafanya kazi na watu wengi, nikaona wacha tu huyu kijana nifanya naye kazi.
Safi sana. Wewe ni producer ambaye umefanya na wasanii wengi kazi. Tofauti ya wasanii ambao umefanya nao kazi na Prince Love, unaweza ukatofautishia kidogo?
Utofauti hapana. Naweza kusema tu labda majina tu, kwa sababu asilimia wengi ambao nilifanya nao kazi wana confidence, kwa sababu wameshapanda labda majukwaa mengi makubwa. Prince Love tunaweza tukasema kwa sababu ni upcoming, hajawahi kupanda stages kubwa, lakini ana confidence hiyo. Kwa hiyo siwezi kuona utofauti. Ni vile vile tu, yani sijaona utofauti ya.
Safi sana. Kipindi anakuinvite kwamba tunaenda kuizindua ile EP ambayo tumeifanya sasa labda kwa mwezi au kwa miezi miwili, ulitegemea kwamba anaweza kaleta watu wakubwa kama viongozi wa serikali na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na ulivyofika kwenye uzinduzi wake umejifunza nini kwa Prince Love mpaka sasa hivi? Unatoka na nini hapa leo?
Kwanza nimejifunza tuache kudharau. Tusidharau watu. Tusidharau watu, lakini pia tunapaswa kusapoti pia watu, kwa sababu mimi sikufichi, unajua mpaka natoka nyumbani nakuja hapa sikutegemea kama ningekuta hii kitu ambacho leo nimeikuta. Na ilikuja kwa sababu kwanza ni msanii mchanga, kwa hivyo nikawa nawaza huyu mtu ananiita mimi, kuna kitu gani cha special huko amekiandaa, unaelewa? Ila kwa kuwa mimi mwenyewe pia niliwahi kusaidiwa kuwa hapa nilipofika, nikaona why nisiende, unanielewa sio vizuri? Kwa hiyo nimekuja nimesukumwa na kuto kudharau mtu. Na nilichokuja hapa nimejifunza vitu vingi sana. Yaani ukiondoa tu kuwa yeye ni msanii mchanga, lakini nimejifunza vitu vingi, na nilikuwa namwambia kwamba unaweza kufika mbali zaidi ukiendelea kufanya hicho ambacho unakifanya. As long as hamvunjii mtu heshima, uko peace na kila mtu, ataweza kufika mbali sana.
Sawa. Mipango ya EP ikoje sasa, kwa sababu wewe ni producer ambaye umeshiriki 100%, mipango ya EP ikoje?
Ya mpango wa pili, tunashukuru Mungu kwanza leo tume launch EP yake. Na inapatikana kwenye platform zote, unanielewa sio vizuri, kwa maana ya Boomplay, sio Spotify, zote zinapatikana. Mimi kwanza niseme tu binafsi nitamsupport pale ambapo naweza, kwa maana ya kwenye vyombo vya habari ambavyo najua naweza kumpeleka na akaweza kufanya kupromote kazi yake, na pengine hivyo tutaangalia namna gani ya kufanya.
Au sio?
Yeah.
Safi sana. Mtu anataka kuja kufanya kazi kwako, anakupataje?
Mimi napatikana kwa social platform hizi. Instagram napatikana kama Pwizo Pwizo ni ma milioni. Twitter situmiagi, labda na kwa
Location ya ofisi iko sehemu gani?
Na ofisi ipo Kibaha maili moja, lakini pia mimi huwa nafanya sehemu nyingi tofauti. Kwetu unaweza ukanicheki kupitia DM ya Instagram tukafanya kazi.
Au sio?
Yes.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Na asante sana.
Hongera kwa kazi nzuri.
Na asante, asante.
Pamoja sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.